Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kuna wakati huwa nikipokea message zenu, na hili linanipa ishara moja kuamini kuwa niko na watu wenye uelewa mkubwa sana, kwa sababu mnanifundisha sana vitu vingi. Mara nyingi wakati nikipokea message zenu huwa nafurahi, nasema ningekuwa mwalimu niko darasani, basi ingekuwa somo langu linafahamika vizuri sana. Lakini nafahamu kuwa mamia ya watu waliomo kwenye magrupu mimi siwafikii chochote. Uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuchambua, uwezo wa kila kitu siwafikii. Mko mbali sana. Kwa hiyo huwa najifunza wakati mwingine. Inawezekana tu mimi ni hodari wa kuzungumza, lakini kuna vitu vingi mnavifahamu nyinyi kuzidi mimi. Kwa hiyo hilo huwa ni moja ya kitu ambacho ninajivunia sana kwenu nyinyi. Shukran sana. Na pale ukiona sija kujibu message yako, huenda nikaja nikajibu kwenye maelezo, au tu nimekuwa niko busy, lakini nikipata time, ukiona nimechelewa sana narudia tena, kwa sababu binadamu tena kichwa kuna wakati kinapata moto na sahau na ghafilika, na hii kutokana na labda na wingi wa kufahamiana na watu au na messages zinakuwa nyingi sometime nashindwa kujibu. Kuna mtu anaweza kahisi labda nimemdharau au nimepuuza. No, huenda nimeghafilika tu, au huenda wakati unanitumia message nilikuwa na kazi nikasema nitaijibu baadaye na nikaghafilika tena siku jaribu. Unaweza ukanikumbusha baadaye na nikarudi kujibu kukueleza. Jana tulipoteza moja ya memba wenzetu ambao ni wasikilizaji wazuri sana wa Rahby Digital, chambuzi zetu mbalimbali. Maskini amekuwa akishiriki kusikiliza na kutufuatilia kwa karibu sana. Nilipata hii taarifa na msiba wake ukaniuma kwa kweli. Nikasema nitatumia hii platform yetu kwa niaba yenu nyote kutoa pole kwa familia ya Sud bin Hamud Al-Bortomani. Yeye alikuwa akiishi Omani kule, alifariki jana na alizikwa jana. Kwa hiyo kwa niaba ya Rahby Digital na memba wote wa Rahby, mimi naomba nitoe pole zangu kwa familia, huku tukiwaombea subira katika kipindi hiki kigumu. Tunatoa pole za msiba wa Sud bin Hamud Al-Bortomani. Mwenyezi Mungu awape subira sana katika kipindi hiki ambacho ni kipindi kigumu sana kwenu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Turudi kwenye mada zetu za kawaida za mazungumzo ya kawaida ambayo huzungumza kila mara. Wakati vurugu za Marekani, Irani na washirika wengine kama zimenyamaza, Saudi Arabia inatuambia ime-intercept drone ambazo zililaunch from Iraq by Iran backed militia. Saudi Arabia inasema imepangua droni zilizovurumishwa kwake kutoka Iraq na hawa wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani waliopo ndani ya Iraq. Lakini kumeripotiwa pia kulikuwa kuna mashambulizi yaliyofanyika kule Erbil, Kurdistan katika ya Iraq. Haya ni mashambulizi ambayo yanatajwa kama yalikuwa ni mashambulizi ya kulipa kisasi. Kwa hiyo pale simba na chui wamesimama kurushiana au kushambuliana, tunaona kama mbweha wana raruana au vipi? Wanasema Iran hawa ni backup. Wanasema backed militias ni makundi ya wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani. Wapo pale, wapo Iraq, ni wengi kiasi, lakini kundi kubwa zaidi ambalo liko ndani ya Iraq ambalo linaungwa mkono na Irani ninawafahamu ni Kataib Hizbillah. Kataib Hizbillah ni moja ya makundi makubwa tu yenye wafuasi wengi, zaidi ya wapiganaji zaidi ya 100,000. Na unalikumbuka hili Kataib Hizbillah ni kundi ambalo pia lilitengenezwa baada ya kuanguka Rais Saddam Hussein miaka hiyo. Baada ya hapo Iraq ilivyovurugika kukaanzishwa makundi mengi. Sasa hili ni moja ya kundi ambalo moja ya viongozi wao pia aliuawa na katika shambulizi lililofanywa na droni za Kimarekani mwaka 2020, Abu Mahdi al-Muhandis ambaye aliuawa pamoja na Jenerali Kasim Suleimani kwa amri ya Donald Trump mwaka huo, kama unakumbuka. Mmoja ya viongozi wao wa ngazi za juu kabisa, kiongozi alikuwa ni Abu Mahdi al-Muhandis, ambao walikufa pamoja na Jenerali Kasim Suleimani katika shambulizi la Marekani.
Ni baadhi ya vitu ambavyo vimezungumzwa katika nafasi hiyo. Ulinzi wa anga wa Saudi Arabia umezuia na kuharibu ndege kadhaa zisizo na rubani zilizorushwa kutoka eneo la Iraq na wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani. Wizara ya Ulinzi ya Ufalme ilizungumza na vyombo vya habari Jumatatu. Msemaji wa wizara Meja Jenerali Turki Al-Maliki alisema ndege hizo zisizo na rubani zilikuwa zimejaribu kulenga vituo vya mafuta katika mkoa wa mashariki wa ufalme wa eneo la Riyadh saa chache zilizopita. Al-Maliki alisema shambulio hilo lilifanywa na wanamgambo wa kigaidi wanaoungwa mkono na Irani wanaofanya kazi kutoka eneo la Iraq. Aliongeza kuwa Saudi Arabia ina haki halali ya kujilinda, ina haki ya kujibu wakati na mahali ilipochagua. Katika taarifa tofauti, wizara mambo ya nje ya Saudi Arabia ililaani mashambulizi ya ndege zisizo na rubani zisizo na hatia, ikisisitiza azimio la ufalme la kulinda usalama na uhuru wake na kuwazuia wavamizi. Wizara hiyo pia ilithibitisha haki ya Saudi Arabia ya kujibu chanzo cha mashambulizi hayo na kuitaka serikali ya Iraki kuchukua hatua zote muhimu ili kuzuia eneo lake lisitumike kama njia ya kushambulia ufalme huo. Hiyo ni baadhi ya moja taarifa iliyoandikwa. Kuna taarifa hii nitakurudia baadaye, ngoja narudi kusema hivi. Irani imetoa taarifa mchana wa leo ikasema kuwa meli 6 zilikuwa zimejaribu kuvuka mlango wa Hormuz kupitia njia isiyoruhusiwa ya kusini, huku meli moja ikiripotiwa kupata ajali. Televisheni ya serikali ya Irani iliripoti Jumatatu kwamba meli moja iliyojaribu kuvuka mlango wa Hormuz kupitia njia isiyoruhusiwa ilihusika katika ajali, huku meli zingine zikirudishwa kuelekea Ghuba. Ikinukuu chanzo, televisheni ya Irani ilisema meli 6 zilikuwa zimejaribu mapema Jumatatu kwa kuhimizwa na jeshi la Marekani kuvuka kupitia njia haramu ya kusini katika mlango wa Hormuz. Chanzo hicho cha habari kiliendelea kusema kuwa moja ya meli zilizohusika katika jaribio hilo ilihusika katika ajali, huku zingine zikirudishwa Ghuba kwa kuzingatia usimamizi imara wa Irani. Chanzo hicho kilisisitiza kwamba njia iliyoteuliwa ya usambazaji kupitia mlango wa Hormuz ndio njia pekee halali, huku njia zingine zikiwa haziwezi kupitika na hazielekei mahali popote. Usimamizi wa usambazaji wa lango la Hormuz bado limefungwa kufuatia mashambulizi ya Marekani katika maeneo ya raia na miundombinu nchini Irani. Kulingana na Teherani, ambayo ilijibu kwa kulenga kambi za kijeshi za Marekani na vituo vya kimkakati katika eneo hilo, Irani imesisitiza kwamba yenyewe inalo jukumu la kusimamia urambazaji kupitia njia ya maji ya kimkakati. Waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi alisema na kubaini kuwa njia za usambazaji kupitia lango la Hormuz zinaangukia chini ya mipango iliyofanywa na Teherani kwa mujibu wa kifungu cha 5 cha mkataba wa makubaliano ambayo unasema kwamba Irani itafanya mipango muhimu ya kufungua tena lango la Hormuz ndani ya mwezi mmoja. Araghchi alielezea kwamba njia iliyoteuliwa na Irani ilitegemea masuala ya usalama na usalama wa baharini kwa eneo hilo lilikuwa limechimbwa. Aliongeza kuwa Marekani ilikuwa ikielekeza meli ziweze kupita mbali na njia iliyotolewa na Irani na kuzisukuma kwa ufanisi kutumia njia nyingine katika lango la Hormuz. Tofauti na msemaji wa wizara mambo ya nje wa Irani Ismail Baghaei alisema Jumapili kwamba maafisa wa Iran na Omani walifanya majadiliano huko Teherani kuhusu lango la Hormuz. Alithibitisha mazungumzo hayo yalikuwa na tija na kwamba mashauriano ya kiufundi na kisiasa kati ya pande hizo mbili yanaendelea. Baghaei alisema Teherani iliandaa raundi kadhaa za mazungumzo kati ya Iran na Omani siku ya Ijumaa na Jumamosi katika ngazi za naibu waziri wa mambo ya nje. Pande hizo mbili zilibadilishana maoni kuhusu kanuni za pamoja na mifumo ya uendeshaji, kusimamia usambazaji salama katika mlango wa bahari wa Hormuz. Kulingana na msemaji huyo, alisema kwamba katika hali ya sasa hakuna mabadiliko yoyote yaliyotokea katika trafiki ya urambazaji katika mlango wa bahari wa Hormuz, akibainisha kuwa uratibu na mashauriano kati ya pande hizo mbili kuhusu jambo hilo yanaendelea. Hakuna mabadiliko ya urambazaji au usambazaji wowote kwenye lango hilo isipokuwa mazungumzo. Inasema mazungumzo bado yanaendelea. Sijui tumeelewana kwenye hilo. Yaani wanachokataa ni hicho kuwa hakuna Kama kuwa labda tuna share chochote kwenye hili, hakuna. Irani kupitia ngoja nikupe hii taarifa moja hivi. Baadhi hii taarifa imeandikwa na Iran International. Inasema hivi: baadhi ya nchi za Ghuba ya Uajemi zilishiriki kwa uhuru katika mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Irani, msemaji wa wizara mambo ya nje alisema Jumatatu. Hii inarudi kwenye ile taarifa ya Kuwait, Bahrain, ile ya juzi, eh? Mliona ile taarifa ile nilisoma mwisho wa wiki. Irani ilikuwa imeionya Bulgaria Jumatatu kuhusu kupelekwa kwa ndege ya jeshi la anga la Marekani ambayo inajaza mafuta katika kambi ya anga katika ardhi yake. Marekani baada ya hizi kambi za hapa nyingi kuathirika, kwa hiyo kuna ndege za kijeshi ziko kule Bulgaria zinajaza mafuta halafu zinasogea hapa Mashariki ya Kati kwa ajili ya kushambulia Irani. Kwa hiyo Irani inatoa onyo kwa Bulgaria. Jeshi la Iran lilisema Jumatatu kwamba limebaki kuwa macho pamoja na vikosi vingine vya kijeshi na litajibu kwa nguvu zaidi mashambulizi yoyote ya Marekani. Mkakati wa IRGC hautaishia kushambulia kambi za kijeshi za Marekani, alisema mshauri wa kamanda mkuu wa walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu wa Irani Jumatatu. Rais Donald Trump alikuwa akitoa mazungumzo na Irani nafasi fulani, balozi katika Umoja wa Mataifa Mike Waltz aliambia Fox News. Hizi ni nakupa ni summary. China imeamua kushirikiana na Pakistani ili kuanza tena mazungumzo kati ya Marekani na Irani ili kuweza kupunguza mvutano na kusafisha njia ya mazungumzo mapana kuhusu vikwazo. Hii taarifa ilikuwa imeandikwa na Al Arabiya. Irani sasa nakuletea huu hapa mkasa. Inasema hivi, Ukraine inasema hivi, unajua kulikuwa kuna mashambulizi ya meli ya Irani ilishambuliwa kupitia ile bahari ya Caspian kule. Sasa Irani kupitia waziri wa mambo ya nje jana ilitoa taarifa ikasema kuwa hakuna shambulizi lolote litakwenda bila jibu, yani kuwa jibu litakuwepo. Sasa Ukraine wameijibu Irani, wanasemaje? Ukraine imesema Irani haina nafasi ya kujionyesha kama mwathirika. Yani Ukraine wanachosema kuwa hakuna nafasi kwa Irani kujionyesha kama kuwa eti wao wameathirika, hali ya kuwa wao ndio wameanzisha haya. Ukraine inasema Irani haina nafasi kujionyesha kama mwathirika baada ya kuipa Urusi silaha zilizotumika katika vita dhidi ya Ukraine. Kaimu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha alisema Jumatatu. Huyu Sybiha anahamishwa tu kutoka wizara hii kutoka sasa amekuwa mpaka naibu na alikuwa ni waziri kamili. Anahamishwa tu na Zelensky, anapelekwa huku. Vitisho vya Irani havina msingi na havina msingi, Sybiha aliandika kwenye mtandao wa X. Utawala wa Teherani ni mshirika wa moja kwa moja wa uchokozi wa Urusi dhidi ya Ukraini na kuchochea vita vya uhalifu vya Moscow kwa silaha ambazo zimewaua wa Ukraini tangu mwaka 2022. Sybiha yeye alikataa kile alichokiita majaribio ya Teherani ya kuhalalisha msimamo wake wa kutumia mkataba wa Umoja wa Mataifa. Irani haina nafasi ya kujifanya mwathirika, sembuse kuhalalisha vitisho vyake kwa marejeleo ya kipuuzi ya mkataba wa Umoja wa Mataifa, aliandika. Pia aliishutumu Irani kwa kujaribu kupotosha umakini kutoka kwa mashambulizi ya Urusi dhidi ya meli za kiraia katika Bahari Nyeusi, akisema suala hilo litajadiliwa katika mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa. Mashambulizi ya Urusi dhidi ya uhuru wa usafiri wa anga yatakuwa katika uangalizi wa mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa leo, na tunatarajia majibu madhubuti kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, Sybiha aliandika. Vitisho vya Irani havina msingi na havina msingi. Utawala huko Teherani ni mshirika wa moja kwa moja wa uchokozi wa Urusi dhidi ya Ukraini, ambavyo alichochea vita na kuigawia silaha Moscow tangu mwaka 2022. Hapa kuna kile ambacho Ukraine wanataka kukihalalisha baada ya mashambulizi yao kuelekea kwenye meli za Irani. Wanahalalisha kupitia wapi? Wanahalalisha kupitia kuwa Irani ulitoa silaha za kutosha zikiwemo droni kwenda kwa Urusi, ambazo hizo droni za Irani ndio zinatumika kumshambulia nani? Ukraine kwa muda mrefu. Niliwahi kuwaambia ugomvi na mgogoro wa Ukraine na Irani haukuzalishwa juzi. Niliwahi kulifafanua wakati tunazungumza kudondoka kwa Bashar al-Assad. Niliwahi kuwaeleza asili ya mgogoro ulipotoka kati ya Ukraine na Irani. Mgogoro ulianza katika kile nilianza nacho hapa, nimekuambia kuwa kiongozi wa Kataib Hizbillah Abu Mahdi al-Muhandis aliuawa 2020 Januari Kwa amri ya Donald Trump. Aliuawa sambamba na Jenerali Qasem Soleimani. Ni sawa. Irani ilifanya majibu wa kupiga kambi za kijeshi za Marekani zilizopo Iraq. Wakati huo inatajwa vifo vilikuwa vingi na uharibifu ulikuwa mkubwa. Kama kawaida, Pentagon haikutoa taarifa kabisa, ilificha zile taarifa, lakini inatajwa kuwa uharibifu ulikuwa ni mkubwa sana. Wakati Irani inafanya mashambulizi yale ya usiku wa saa 2 kwa saa za Irani, makombora yanaruka kutoka Teherani, ndege ya Ukraini ilikuwa ikiruka kutoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Khomeini, uwanja wa Khomeini pale Teherani. Ndege moja ya Ukraini, by mistake, ndege moja au ndege ya Ukraini ilipigwa na kombora la Irani na kudondoka na kusababisha vifo vya abiria wote waliokuwa kwenye hiyo ndege. Awali Irani walikana hilo. Hii ilikuwa ni 2020. Irani walilikana hilo, wakasema kuwa sisi hatufahamu, wakajua kama ni ajali. Lakini siku ya pili baada ya uchunguzi, Irani wakakiri kuwa kwa bahati mbaya moja ya kombora lao ndio lilipiga ndege ya Ukraine kwa bahati mbaya, na wakaomba hili swala walimalize kati yao na Ukraine, wakiahidi ima kulipa fidia au kulisawazisha kati yao na Ukraine. Lakini baada ya pale hawakuelewana kabisa. Ukraine alikataa msamaha wa Irani kwa njia yoyote, na katikati kukawa kumezuka ugomvi. Hapa nazungumza ilikuwa vita ya Urusi na Ukraine, bado hakuna. Kwa hiyo Ukraine akachukua hatua kali sana dhidi ya Irani kuhakikisha kuwa Irani atawajibishwa kwa njia zote, na kwa sababu kwa wakati huo unajua Ukraine alikuwa ni magharibi sana, na ulimwengu wa magharibi ulikuwa umeiegemea sana Irani kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo Ukraine pia akatumia nafasi hiyo kutaka kujaribu kuikandamiza zaidi Irani, kwa sababu alikuwa akipata sapoti kubwa nyingi kutoka kwa ulimwengu wa magharibi. Kilichotokea baada ya hiyo 2020 ikaja 2022, ndio mgogoro ukatokea kati ya Urusi na Ukraine. Irani akaenda kujibu kwa Ukraine kuisaidia Urusi kwa silaha ambazo zilienda kupiga Ukraine. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kuhalalisha kile alichokifanya. We mchokozi, nani mchokozi? Lakini asili ya huu mgogoro wa Iran na Ukraine hauko hapa kama unavyouona kuwa labda useme Ukraine aliamua kushambulia meli ya Irani kule Caspian iwe by mistake. No, alipiga kusudi kwa sababu tayari wana mgogoro wa muda mrefu. Tayari mgogoro wao upo muda mrefu. Sasa hiyo ndio iko hivyo. Kuna taarifa nilikuwa nilizungumza mchana nikakuelezea kidogo, ambayo nilikuambia hii taarifa imeandikwa na New York Times. Nimeiona makala nyingine ambayo imeandikwa na CNN, kama zinakuja kufanana vile vile, lakini ngoja nikupitishe kidogo kwenye ile ya CNN ambayo yenyewe ilikuwa inaelezea kuhusu fupa lililomkwama Donald Trump kuhusu mgogoro wa Ukraine. Hii ni ya New York Times. Yenyewe inasema hivi: vita vya Marekani dhidi ya Irani vimemwacha Donald Trump akikabiliwa na changamoto za kijeshi, kiuchumi, kisiasa, huku Washington ikizingatia ongezeko la uchumi, vikwazo na kuondoka katika mazungumzo. Rais wa Marekani Trump anakabiliwa na changamoto zinazoongezeka katika vita dhidi ya Irani, huku Washington ikijitahidi kufikia malengo yake yaliyotajwa, huku ikikabiliwa na shinikizo zinazoongezeka za kijeshi, kiuchumi, kisiasa, kulingana na uchambuzi wa mwandishi David Sanger uliochapishwa na The New York Times. Sanger anaandika kwamba Trump ambaye mara nyingi amekuwa akiwasilisha kutokuwa na uhakika na nguvu ya kijeshi kama zama muhimu za sera yake za kigeni, amejikuta akibanwa na hali halisi ya vita vya muda mrefu. Vita vya muda mrefu. Anachosema hapa, Trump aliamini kuwa na nguvu ya kijeshi na anaweza akafanya maamuzi yake mengi kwa kutumia nguvu ya kijeshi. Sasa matokeo yake amejikuta amekwama kwenye vita ambayo ameshindwa kutoka. Uchambuzi huo unaendelea kusema kwamba miezi kadhaa baada ya kuanzisha operesheni kubwa za kijeshi dhidi ya Irani, malengo ya Washington ya kusimamisha mpango wa nyuklia wa Irani na kuilazimisha mabadiliko ya kisiasa bado hayajatimizwa kwa kiasi kikubwa, huku mzozo huo ukizidisha ukosefu wa utulivu katika eneo lote la Asia ya Magharibi. Malengo ya vita vya Marekani hayajatimizwa huku mzozo ukizidi kupanuka. Kulingana na uchambuzi wa Sanger, Trump aliingia katika vita akiamini kuwa nguvu nyingi za kijeshi za Kimarekani zinaweza kuishinikiza Teherani kukubali madai ya Washington. Hata hivyo, Vita hivyo vimeleta changamoto mpya, ikiwa pamoja na kuvurugika kwa masoko ya nishati duniani kote, kupungua kwa shughuli za usafirishaji kupitia mlango wa Hormuz na hatari ya mzozo mpana wa kikanda. Trump yeye alitishia kuongezeka zaidi, ikiwa pamoja na mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati ya Irani, majaribio ya kukamata maeneo ya kimkakati na shughuli zinazolenga vituo vya nyuklia vya chini ya ardhi. Hata hivyo, mwandishi anabainisha kuwa maafisa wa Marekani wamekubali mipaka ya hatua za kijeshi, hasa kuhusu uwezekano wa kupeleka vikosi vya ardhini nchini Irani. Yani wamekubali kuwa haiwezekani, yani hakuna cha ziada ambacho tunaweza tukakipata kupitia operesheni za kijeshi. Irani yenyewe ilitangaza kwamba ikiwa Marekani itaendelea na uchokozi wake, mashambulizi yake ya kulipa kisasi dhidi ya mali za Marekani katika eneo hilo yataendelea. Mashambulizi yanayoendelea na yaliyolengwa yaliyoanzishwa na wapiganaji wetu ni mijeledi na hasira ya watu wa Irani wenye hasira ikishuka migongoni mwa mfumo wa utawala wa Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa la Irani, Mohamed Bagher Zolghadr alisema. Uchambuzi huo unazingatia kwamba Washington imejitahidi kudhibiti athari za kiuchumi za vita hivyo, ikiwa pamoja na ongezeko la bei za mafuta na wasiwasi kuhusu athari zake katika masoko ya kimataifa. Vita dhidi ya Irani pia vimeweka shinikizo kwa washirika wa Marekani, huku maswali yakiongezeka kuhusu uendelevu wa shughuli za kijeshi zinazoendelea. Niliwaambia leo mchana kuwa ukisoma hili andiko, anasema kuwa Washington imejitahidi kudhibiti athari za kiuchumi za kivita ikiwa pamoja na ongezeko la bei ya mafuta na wasiwasi kuhusu athari zake. Niliwaambia kuwa mafuta yalivyofika 100, Marekani akaachia mguu. Alitoa mguu, manake hakutaka zaidi ya pale, kwa sababu ilikuwa inaenda kuwa worst, yani ilikuwa inaenda kuwa hatari zaidi. Ndio hilo. Washington inazingatia ongezeko la vikwazo, yani wanawaza kuweka vikwazo au waamue kujiondoa. Sanger anaandika kwamba utawala wa Trump umekuwa ukijadili machaguo matatu: ima wapanue shughuli za kijeshi, yani warudi kwenye vita kwa nguvu zote, au waweke shinikizo la kiuchumi wa Iran, yani vikwazo juu ya vikwazo, au waamue kutangaza ushindi na kuondoka kwenye vita. Au tumeshinda, mtajua wenyewe hivyo, tumeshinda, sisi tunaondoka, mnaamua tu hivyo, mnatoka. Kampeni pana ya kijeshi ina hatari kubwa. Nilishawahi kuambia kuwa Marekani akirudi kijeshi kabisa ndani ya Irani, akaamua kurudi, anaweza akapata kile anachokitaka, anaweza akaivuruga Irani, anaweza akafanya, yani anaweza akafanya kitu, lakini total cost yake ambayo itaibeba dunia, yani dunia itabeba anguko kubwa ambalo halijawahi kutokea. Ndio hii inazungumza kuwa kampeni pana ya kijeshi ina hatari kubwa, ikiwa pamoja na vifo vya raia na kutokuwa na uhakika kuhusu mashambulizi yaliyoimarishwa yangeilazimisha Irani kurudi kwenye mazungumzo. Uchambuzi huo unataja wasiwasi miongoni mwa maafisa wa Marekani kwamba mashambulizi yaliyoongezeka yanaweza yasifikie malengo yake yaliyokusudiwa na badala yake yanaweza kuimarisha azimio la Irani. Kadri unavyopoteza ndio unamfanya mwenzako awe na nguvu. Mfano kama hivi sasa, baada ya Marekani ghafla kusimamisha mashambulizi, Marekani akaenda kujificha kuwa tuko kwenye mazungumzo, halafu Irani wanatoa taarifa wanasema hatuko kwenye mazungumzo. Tayari adui amempa nguvu sana Irani na kuona kuwa tumemweza sisi, bado pumzi ipo, yeye pumzi imekata. Kuwa maana yake kuwa mawe alionayo hayatoshi kumlinda katika nyumba yake ya vioo, na sisi tayari tuna mawe ya kutosha ya kumrushia. Kwa hiyo umeimarisha nguvu ya adui katika meza zaidi. Sasa changamoto nyingine inayokabili Washington ni kupungua kwa akiba ya vifaa vya kuzuia makombora vya Marekani kufuatia wiki kadhaa za mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa Irani. Sanger ananukuu tathmini ya kutoka kwa maafisa wa Marekani na kituo cha mafunzo ya mikakati ya kimataifa kinachoonyesha kwamba vifaa vya kuzuia makombora vimekuwa na wasiwasi na kwa wapangaji wa kijeshi. Jamani, hii ni taarifa iliyoandikwa na The New York Times. It's not Rahby story. New York Times. Marekani ana upungufu mkubwa wa mifumo yake ya ulinzi ya kujilinda. Utawala pia unazingatia kuendelea kwa shinikizo la vikwazo, hasa kulenga mauzo ya nje ya Irani. Hata hivyo, mwandishi anabainisha kuwa kampeni za awali za vikwazo vya Marekani dhidi ya Irani hazijasababisha kuanguka kisiasa kulikotarajiwa na Washington, ikiwa pamoja na baada ya Trump kujiondoa katika makubaliano ya nyuklia ya 2015 mpaka 2018. Vita dhidi ya Irani imefichua mipaka na nguvu ya Marekani. Uchambuzi unasema kwamba vita vimeonyesha vikwazo kwenye uwezo wa Washington na kutumia nguvu za kijeshi kuunda upya matokeo ya kisiasa. Yaani vita hivi Vimemvua nguo Marekani na kuona uwezo wake na nguvu zake zinapoweza kwenda mwisho. Na wale ambao walikuwa wakimuhofia kama China na Urusi sasa wameshamfahamu fika adui ambaye walikuwa wakimuogopa muda mrefu kuwa ana pumzi ya kiasi gani, ndio anachokusudia. Hapo awali Trump yeye alikuwa ameashiria vitendo vya kijeshi vya zamani kama mifano na nia yake ya kutumia nguvu, lakini mwandishi anaandika kwamba vita dhidi ya Irani imefichua ugumu wa kufikia matokeo madhubuti dhidi ya taifa kubwa lenye uwezo. Umeelewa? Zamani watu waliamini kuwa shinikizo la Marekani pekee la kijeshi linatosha kufanya maamuzi, lakini anachosema kuwa baada ya kuingia Irani imetosha kutoa taswira kamili kuwa nguvu za Marekani zinaweza zikaenda wapi mpaka wapi na akaishia wapi na kila kitu kikapotea. Kujiondoa kutoka kwenye vita dhidi ya Irani pia kungeleta matokeo ya kisiasa kwa Trump, kwani kunaweza kuonekana kama kushindwa kufikia malengo yaliyosababisha kampeni ya kijeshi. Yani hana cha kuambia kuwa umeshindaje hii vita. Abaki awaimbie ule wimbo kuwa hawana nevi, hawana lolote, tulishamaliza, hawana jeshi au tumemaliza kila kitu, labda akaya anaimba ule wimbo. Wakati huo huo, kuendelea na vita kunahatarisha kutokuwa na utulivu zaidi wa kikanda, usumbufu wa kiuchumi na shinikizo linaloongezeka kwa rasilimali za kijeshi za Marekani. Mwandishi anaendelea kuandika, anasema kwamba changamoto ya Trump hivi sasa ni kutafuta njia inayomruhusu kuepuka vita vya muda mrefu dhidi ya Irani huku akidumisha taswira ya kufikia mafanikio ya kimkakati. Hapo ndio kugumu. Yaani anatakiwa atoke akiwa na taswira kuwa ameshinda, wakati huo hatakiwi kubaki kwenye vita kwa sababu atazidi kuwapa Irani kile na atazidi kuivuruga dunia. Kama kuna wishi ambayo Donald Trump huwa anazungumza akiwa peke yake au na watu wake, basi anakumbuka angerudi nyuma mpaka wakati anatafuta nafasi ya kugombea urais kwa awamu ya pili. Angemwambia Mr. Sleepy Joe, kama vile anamuita, angemwambia endelea baba. Kama angeyajua haya atakutana nayo, kwa sababu amekwama kwenye njia ambayo haina njia. Yani amekwama ambako hakuendeki, hakurudiki, yani hauwezi kwenda mbele, haurudi nyuma. Kuna ile wanasema ukichimama nchale, ukikaa nchale, ukitembea nchale. Yani ndivyo Donald Trump alivyo. Ukitembea unakula mshale, ukikaa mshale, ukikimbia mshale, vyovyote utavyokuwa utakutana na mshale. Ndio hiyo inaweza kuzungumza.